Mike ya Kitaa, tupo Mabibo sokoni, tupo na wadau mashabiki wa soka, na mada ambayo tunazungumzia leo ni swala la uraia, ambapo tumeona klabu ya Singida Big Stars imeweza kutoa uraia kwa wachezaji watatu, imeweza kuwasaidia kupata uraia wachezaji watatu, ingawa wenyewe waliomba na wamepewa uraia. Sasa Simba Sports Club nayo imepeleka maombi yake uhamiaji, ikiomba wachezaji wake 9 waweze kupatiwa uraia wa Tanzania. Na hii je, ina maana gani kwa soka la Tanzania? Itakuwa na athari ama itakuwa na faida kwenye ligi yetu ama kwenye timu yetu ya taifa? Je, tutapata kusikia kwa wadau wanaonaje hilo swala, kama lina faida ama lina athari. Naanza na brother hapa. Mambo vipi kaka?
Kwema bwana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Junedi Kinyogoli.
Ndio.
Ni mkazi wa Mabibo hapa hapa sokoni.
Hili swala wewe unalionaje?
Kuhusu hili swala wachezaji wa kigeni kupewa uraia, hili swala linakuwa lina athari kwa wachezaji wetu wa ndani.
Kivipi?
Kwa sababu kama wachezaji wa Simba 9 wote watapewa uraia, inategemea kwenye timu yetu ya taifa wachezaji wa ndani wengi kukosa namba kwenye kikosi cha taifa.
Ndio.
Kwa sababu Simba mara nyingi anasajili wachezaji kutoka nje, ma professional. Unapowachukua wachezaji kama kina waliomba uraia, labda kama kina Ahoua anapewa uraia kwenye nchi, ujue kuna mtu atatoka kwenye timu yetu ya taifa pale. Lazima amsubirie yule aanze afu Ahoua ndo acheze.
Lakini sasa unaangalia uwezo. Kwa mfano kina Ahoua kina nani wanaonekana wana uwezo, sasa wataisaidia timu au?
Itasaidia timu, lakini sasa kwa vipaji wachezaji wa ndani ambao tunawalea wenyewe watashuka kisoka. Yaani kimpira watashuka kisoka kwa vipaji vyao, kwa sababu wachezaji kama Simba 9 wote wakipewa uraia, maana yake wale kigeni wote wale wote wanakuwa wazao wale 9. Msimu ujao tena usajili tena 9 wengine au 10. Wewe ndio kaweke tena pale. Kazi inakuwa kikosi kizima cha Simba kutoka nje tena. Kwa sababu ukichukua 9 ukasajili tena 10, inakuwa tena wachezaji wengine tena kutoka nje. Na vile vile inakuwa ni kuepuka kodi kwa serikali kwa wachezaji. Kwa sababu wachezaji 9 wote unapowapa uraia, ujue kwanza serikali inakosa kodi ya kila mwaka ile. Kwa hiyo inakuwa ina athari kwa wachezaji wetu wa ndani.
Lakini huoni kwa mfano mtu kama Kibu Dennis kwa mfano, ama mtu kama Mzize kwa mfano, akiona sasa hapati namba kutokana labda wachezaji wapya wa kigeni wanapata namba, huoni kama ataongeza kiwango ili naye aweze kuitwa tena timu ya taifa?
Mchezaji kama Mzize ama Kibu Dennis viwango vyao vinajulikana. Hata wachezaji wa ndani, hata wachezaji wenyewe wa kigeni kwenye vilabu vyao ambavyo wanacheza wanakosa namba kupitia wale wachezaji. Ile sasa kuna wachezaji ambao tunawategemea tukatumia kama Chani, Afrikoni inaokuja hapo mbele yetu. Unaposema uwape wale uraia, na kwanza mimi ninavyojua labda sheria ya wachezaji uraia ukiwapa lazima akae miaka 5 ndo wacheze kwenye timu ya taifa. Lazima akae miaka 5 ndo wacheze timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa hivi, kwa miaka hii ya sasa hivi na miaka ya mbele, sasa wale vijana ambao tunategemea baadaye mbele, je, watapata namba kwenye timu zetu? Ndio hivyo tu.
Sawa, nashukuru sana. Eh bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Ili swala unalionaje?
Mimi swala naona lipo sawa.
Ya kwamba ni sawa hawa wachezaji kupewa uraia kwa nini?
Ipo sawa. Tunaona nchi nyingi kama Ufaransa kuna wachezaji kibao sio wazawa wala nini, wanaingia pale wanachukuliwa, wanapambana na kwetu tunaona. Na sisi kama sisi Tanzania vitu kama hivyo hapo ndo vizuri. Inakupa kidogo na wachezaji tu wa ndani, inakupa kidogo kuna ushindani. Unajua sababu mchezaji mzuri ukipambana ndo unaipata namba, lakini kama hujapambana namba huwezi ukapata. Simuona nataka pale Yanga, Simba kuna wachezaji wazawa wapo wanapambana kama kina Kapombe, unajua, lakini wanapambana, wanakuja wageni wanawekwa benchi. Unajua. Sasa inahitajika kama hao, maana yake tunaendelea kuwashawishi wachezaji wetu wa ndani waendelee kupambana na wengine wakija nao waendelee kupambana.
Sasa kwa mfano wachezaji, kwa mfano kina Ladack Chasambi, hawa wachezaji ambao hawapati nafasi sana, vijana hawa kwenye timu za Yanga, timu zingine za ligi kuu ya nchini Tanzania, inamaanisha nini? Wanatamani kuichezea timu ya taifa, lakini sasa wakija hawa na wataona nafasi zao hawapati. Wewe unaonaje hili swala?
Yaani zaidi mchezaji ujitambue, upambane. Yaani kupambana, upambane, upambanie namba. Kwa sababu kila siku wanakuja wazawa, wanapambania namba, wanachukua na kweli. Sababu timu huwezi kama Simba Yanga hizi ikachukua kombe bila wachezaji wageni.
Sababu ni wachezaji wazawa manake tunaamini, lakini sio kuamini kihivyo useme kama wanaweza katupa kitu kizuri sana, tofauti na wachezaji kama zetu kidogo walishalelewa kwenye akademi, ndio wanakuja kwetu, unajua ndio wanachukua uraia. Mimi naona jambo zuri,
Sasa kwa mfano wakija kuachwa, kwa mfano Ahoua amepata uraia wa Tanzania, akaja akamaliza mkataba wake na Simba, unadhani ataendelea kubaki Tanzania au itakuwaje?
atabaki si Mtanzania.
Kwa ataendelea kucheza kwa ligi kuu
Endelea kuchezea kwenye ligi kuu. Na uzuri wake sisi wachezaji wa kigeni wanaipenda sana Tanzania. Yaani wanaipenda.
Kwa nini?
So wanaipenda jinsi washabiki, jinsi mapokezi ya wachezaji tunavyopokea. Kama Tambo, umeona Tambo? Shemeji yetu maana yake mpaka sasa hivi ana watoto. Maana yake hapa baba hajatoka kwao, yupo hapa Tanzania. Yaani maana yake wanaipenda.
Aya, sasa kwa mfano wachezaji umechukua mfano Mpanzu sana asili ya Kongo. Ikija kucheza Tanzania na Kongo, unadhani hataweza kuleta unajua unyumbani kidogo, hao ndugu zangu akawalegezea kidogo labda?
Hamna. Mbona Kibodenga si umeona kapewa uraia, akina na kwao, lakini kapewa uraia, lakini tunaona kazi yake. Mpira upo hivyo. Sio hata nyumbani sio ufanyaje, mpira upo hivyo. Maana kushaingia uwanjani manake kazi yako moja. Mpira, cheza mpira ndio tunataka sisi. Umeona, akina kusema sijui kama kinda Kongo atatuachia, ataachia sijui nini. Amini viamini mpira upo hivyo.
Nashukuru. Bana kaka, mambo vipi?
Poa. Kwa jina naitwa Godfrey Kio, mkazi wa Mabibo. Ili swala bwana, kifaida kwenye ligi yetu, si kitaifa. Kwenye ligi yetu tutapanda kwa viwango vya juu, kitaifa hatutopanda.
Kwa nini tutapanda kweli?
Sababu kwa nini timu yetu ya taifa tumempa mzawa? Tumemwamini ni mzawa hapa hapa Tanzania. Blaza siku zote aliozaliwa sehemu yake, amezaliwa sehemu yake tu. Uwezo ukaniambia leo hii unaenda kumpa Mpanzu ambaye ana familia yake yote iko Kongo, aje apigane jasho na damu akiwa yuko Tanzania. Alafu leo hii anatakiwa kufuzu, anacheza na Kongo. Blaza, mzawa ni mzawa siku zote. Yaani ili swala akae waliangalie litatuasili tena kwa vijana wetu sisi. Kwa sisi bado vijana na bado tunatakiwa tuwe na watoto wetu ambao tunapenda kila siku acheze mpira. Basi bora afanye shughuli zingine, kwa sababu tunaweza tukazungumzia hivyo. Mtoto wetu ambaye mtoto wangu mimi atataka kupambana kucheza mpira, atakuja mgeni atapewa uraia. Yule mtoto wangu atabaki kuwa chini pale pale drop, kwamba mimi cha maana hakuna kipaji chake, mwanangu anabaki nacho tu. Sasa maana ya kukuza vipaji ni nini? Na ndio maana Tanzania tuna drop kila siku. Na ndio maana mimi nimemwamini, na mimi hadi leo nimefurahi timu ya Tanzania kumpa nani? Morocco, Mtanzania. Ni mtu ambaye akifungwa anaumia. Hawezi kuongea condition mbovu hata siku moja, sababu anajua makosa yako wapi. Lakini mimi naamini tukiwa hawa wazawa wetu hawa tukiwajenga vizuri, misingi vizuri, wakapambana, kwa sababu sasa hivi wachezaji wenyewe wa Tanzania washajua mpira ni hela, ndio maana wanapambana. Lakini tukisema tuanze kuagea uraia hao si tisa, tukaagea uraia huyu huyu, tunakosea, tunaharibu vipaji vyetu ambavyo hapa hapa vimezaliwa. Mzawa ni mzawa tu, hilo amini. Yani mzawa, yani amini hilo, mzawa ni mzawa tu siku zote. Uwezo kaniambia mtu sio mzawa afu kaniambia aje apiganie bendera Tanzania afu yeye sio mzawa. Leo hii anaenda anakutana na Kongo, kuna babake, kuna babake, kuna mamake, ukoo wake wote upo kule, kuna watoto zake. Basi ungempa uzawa toka akiwa mdogo ndo angeweza kupambana, sio huko mtu mzima. Hilo swala mimi siliafiki.
Pia ndugu yetu ameongelea kuhusu swala la kodi kwamba serikali itakosa kodi kutokana na kwamba wachezaji wa kigeni huwa wanalipa kodi fulani serikalini, makato yale na nene. Unazungumziaje hilo swala?
Swala la kodi ni section zingine, si wataweka mipango mingine. Yaani swala la kodi ni mipango mingine tena, wataiweka kwenye miundombinu ya mipango mingine. Lakini swala tunalizungumzia swala la kuwapa uraia wachezaji wa kigeni ambao bado hii timu ya taifa tunahitaji kuijenga mpaka tujue sisi tutaishia wapi, kwa sababu si mpaka leo tuna ndoto ya kuna siku kuchukua kombe la dunia. Ndoto inakujaje? Sikujenga foundation kuanzia chini. Sasa kama ujenge kuanzia chini,
Kuna watu wanasema kwamba tutapoleta wageni huenda hata CHAN, kuanzia CHAN tunaweza tukafuzu zaidi ya hatua makundi tukaingia mpaka robo finali, nusu finali. AFCON tunayoiandaa 2027 tukiwa na kina Pacome pale, kina nani, kina Ahoua wakiwa wachezaji wetu, basi tutafanya vizuri kwenye hiyo michuano ya AFCON. Unazungumziaje?
Hilo swala bado tena mimi nalizungumzia, narudi nyuma. Ukiamini chako siku zote kikipambana kitakuletea mafanikio. Kwanza amini cha kwako. Wewe mwanao si unampeleka shule? Si unaamini ipo siku atapambana maisha yake atakuwa hivyo kwamba atanyoka. Sasa kwa nini usiamini chako? Mpaka ukasema awepo Pacome, akati Barua yupo, Kibu yupo, wachezaji wazawa kibao wapo. Kwa nini usiamini wale? Usipoamini wale, sasa kwa nini ukaamini kigeni? Yaani hiko ni kitu ambacho mimi nakipinga. Amini kile chako. Kuna vipaji viko vingi tu vinapotea ujue. Lakini mimi naamini hii serikali kiweka msingi ya kuanzia chini, tutapata wakina Pacome. Yaani tutawapata, tuanze kuanzia chini. Lakini tukianzia juu hapana. Ndio maana unaona Mtibwa watu imeumia kutokana na nini? Ndio timu ambayo inapandisha vipaji kila siku. Kwa nini inaonekana Mtibwa inauza wachezaji? Sababu wako tayari kuanzia. Sasa hii Tanzania yetu akianzia chini, si mbona vitu hivyo tutakufika navyo tu? Au wakigeni tutawachukulia tu wa kawaida tu. Mbona kuna vitu vingine wanafanya hapa hapa ndani? Hata wakigeni mbona wanakaaga? Kwani wote wakigeni wakija hapa wanaanza? Sio wanakuja wanafanya vibaya wanarudi kwao. Kwa hivi hivi vya kwetu tukivianza kuvijenga toka chini, tutafanikiwa na tutafika mbali. Lakini tukianza wa kwetu watuamini, tuanza kuwapa uraia, hiyo sasa tutaweka ushabiki huo. Tusiweke ushabiki kwanza, tuweke uzawa. Tukiweka ushabiki tutakosea. Mimi shabiki wa Simba sawa, kila lakini nahitaji uzawa kwanza. Uzawa kwa sababu mimi na watoto. Napigana kila siku wanaenda mazoezini kwa sababu kwa nini? Naamini baadaye atakuja kuisaidia taifa lake. Sasa leo hii ukisema umemwona Pacome, umemwona Mpanzu, umeona watu, utakuwa unakosea. Kwamba vya kwetu sisi hatuviamini. Hata wao baadaye ujue nafsi yao watachukua kumbe wao dhaifu. Wanafurahi kuchukua uraia lakini baadaye sio watachukulia dhaifu. Kwamba ligi ya Tanzania ndio maana tunakuja tunaambiwa hadi ligi yetu dhaifu. Na kutokana na nini? Hatuamini chetu. Lakini tukiamini chetu sio dhaifu sisi bwana, pambanaji. Na ndio maana kwamba jinsi uzawa hawa tunaona kina Mzize. Bwana Wydad, kwani hamna wachezaji mpaka wanafika hela kutaka? Kwani wachezaji wangapi watakiwa nje kwetu? Kutokana na nini? Ukuaji wa ligi yetu na upambanaji hawa wa Tanzania. Kwa sababu washajua mpira ukijitoa ni hela. Kwamba maisha yako kama mchezaji akijitambua, Mtanzania mwenyewe akijitambua, Pacome mwenyewe anasubiri mshahara. Hilo mimi naamini. Yaani huyo wanapishana, Pacome anatoka huku, anakuja huku, yeye anaenda kwa kina Pacome na anakuwa mfalme huko huko. Kutokana na nini? Kujitambua. Lakini ukisema tuanze tena wazawa, huyu tisa, huyu naye akaomba tisa, akaomba huyu tisa, timu ya taifa sasa hapo tutakuwa tuna wageni wengi kuliko wazawa. Sasa wazawa wanafanya nini? Wazawa watakuwa chamana, hakuna anachofanya. Kwa sasa mimi ninachoomba serikali bwana waangalie hilo swala. Mimi ninachoomba mimi binafsi waanze kutupambania toka, si wajenge akademi. Mbona Ulaya ndo wanavyofanya? Sehemu kibao, waanze akademi, wasiamini wale wale watoto wetu. Wakiwajenga toka chini, wakina Mpanzu watakuwa mbona wao wa kawaida. Lakini kama vitu hivyo havitotengenezwa, kila siku taamini hao wageni. Na atakuja atachukua hela anaondoka. Acheza msimu mmoja miwili wanachukua, si unaonaga? Wakiperform baadaye wanatulingia kutongeza mikataba. Hatutaki, tunataka hela. Tukana nani? Lakini si wachezaji wetu washajua hawe. Kwa nini wageni waje hapa wanapambana wanachukua hela? Alafu sisi tumekaa hivi, sisi wenyewe tupambane. Kwani wana miguu mingapi? Ile ni nini? Kujitambua. Mbona Pacome katoka kwao huko apati namba? Kwani hamna timu ya taifa kwao? Kwa nini hiyo sasa apati namba? Basi ndio watakiwa sisi wa Tanzania washindane, wapambane. Kama katoka kwao hana namba, watakiwa wapambane, wajiulize kwa nini waje waombe uraia au kwao namba kwa nini apate? Kutokana na nini? Wenzao wanapambana, ndio maana wanapata timu ya taifa kwao wanacheza. Sasa na sisi kwetu sio kubadilisha uraia. Wachezaji wajitambue na waanze kuleshen toka akademi vizuri, wakaandaliwa. Mbona wanakuwa hao wakina Pacome? Kuna vitu vingine Pacome hanakuwepo, hayupo hapo Yanga, lakini Mtanzania huyo anaibeba Yanga kimataifa hiyo hiyo.
Mambo vipi kaka?
Safi bwana, mimi kwa majina naitwa Sadam.
Ndio. Shika mic kabisa. Swala hilo unalionaje? Sogeza mic karibia.
Mimi bwana ninavyoona.
Sogeza, sogeza.
Mimi hapa ninavyoona. Tukisema eti tuwaamini hao, si tuchukue huko 9 au wangapi, bado tutakuwa kama tunakosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu hapa wametoka, wapo zaidi ya Pacome. Watu wanajua zaidi ya huyo Pacome, wanajua zaidi ya hao tunawataka sisi. Na wametoka hapa hapa Tanzania wanacheza hadi Ulaya kina Mbwana Samatta. Unajua. Kwa ajili gani? Watu wao wenyewe wamejitambua toka walivyoanza, wamepambana, Wametimiza ndoto zao. Lakini tukisema sijui tumwamini Pacome, bado kuna vizazi vingine baadaye vitakuja navyo. Unajua watapita, watakuja inayo tena au watakaokuja. Ina maana tutachukua tena hao tunaochukua kigeni tuwabadilishe tena uraia. Kwamba cha msingi na maana serikali kama serikali itabidi anzie chini, itafute vipaji. Afu wanaojua wapo wengi. Ila sababu tu sisi wenyewe hatuwapi nafasi. Tunaangalia sana huko kuliko kwetu. Ila hapa hapa Tanzania wapo zaidi ya Pacome tena wengi. Tukiwaamini tunafika tunapotaka. Ila tukisema eti tuwabadilishe watu uraia, hasa kila, ina maana kila siku timu ya taifa sisi tutabadilisha watu uraia ili wacheze. Kwetu sisi hapa mna wachezaji. Pacome kwa wapati namba. Anaitwaga sometime na achezi hadi anarudi. Au wengine hao ndio hata kuitwa hata siku moja hawaitwi. Kwa sababu gani? Kwao wenyewe wanaonekana sio wachezaji, nini wabovu. Ila Tanzania hapa hapa kabla hatujaamini hao hapo, tukitafuta watu tunapata zaidi yao na tutafika mbali. Lakini sisi tatizo tunataka tuanzie juu.
Lakini huu mfumo wa sasa hivi wa duniani, kwa mfano wanasema, kwa mfano Mbappe ukimwangalia ana asili ya Kameruni, ukija labda kule Canada kuna kina Alphonso Davies wale wana asili ya Afrika, nchi nyingi kina Zidane wale wana asili ya Algeria, kina Benzema asili ya Algeria, na tumeona mataifa haya yanafanya vizuri kimataifa. Je, na sisi tuige mfumo huo wa kuwapa watu raia ili tufanye vizuri katika mashindano ya kimataifa?
Na kwa kwetu sisi hapa bado itakuwa tusaidie. Kwa sababu nasema tusaidie. Kwanza watu wenyewe tunataka tuwape uraia, tayari umri ushaenda. Yaani at least angekuwepo hata kijana miaka 18 20. Ulaya hakuna mtu aliopewa uraia na miaka 30 40. Hakuna hata mmoja. Kama yupo huyo hapo tuambie mmoja.
Lakini mtu kama Joshua Mutale wanasema ana miaka 22 23.
Mimi na miaka 27 brother Joshua Mutale, na mimi unavyoona mkubwa nani? Mimi hapa na miaka 27. Joshua Mutale wewe na miaka 23.
Au kiwalaza.
Ah, sio kweli mkubwa kapita. Bora hata huyo Mzize mwenyewe na mimi Mzize mkubwa. Utasema Joshua Mutale, Joshua Mutale na Mzize mkubwa nani? Kwamba Mzize hajafika miaka 23 na kupita. Tuseme eti Joshua Mutale ana miaka 23 au tutakuwepo tunadanganyana. Joshua Mutale miaka ashapita hiyo 23. Kwenye 30 na kuendelea.
Kwa hiyo ujumbe wako kwa serikali na kwa shirikisho la soka la TFF kuhusu hili swala ni nini?
Watafute vipaji kuanzia chini. Wajenge hata academy, wachukue watoto. Mbona kuna kipindi hapa tulikuwa tunaona timu ya taifa ya watoto ilikuwa inafanya vizuri, akina Dickson Job, kina Ramadhani Kabwili. Sio wamefanya vizuri. Kwa sababu gani? Waliwekewa misingi toka wanaanza mpira, wamewekewa misingi, wanacheza mpira vizuri tu. Lakini tukisema tuanzie juu kila siku hatuwezi kufika. Lazima tutafute vipaji kuanzia chini ili tufike tunapotaka sisi. Mimi ushauri wangu kwanza, serikali ingeangalia kwenye academy. Ijenge academy ya kukuza vipaji, tafika huko. Mtibwa sio watu labda kukuza vipaji hivyo, lakini Mtibwa ni timu ambayo inajitahidi. Kwa sababu gani? Wanaanzia toka kule kule Morogoro, wanatafuta watoto mtaani, mpaka mtaani wanazunguka, wanaangalia huyu anatufaa, wanamchukua wanaondoka naye. Huyu anatufaa, wanamchukua wanaondoka naye. Nao hapo kweli tunaona wanafanya vizuri. Kwa hiyo hata serikali yenyewe haishindwi kufanya hivyo. Mimi naamini ikianzia mtaani kutafuta vipaji wanapata tena wengi tu. Na tutafika mbali. Tunapotaka sisi tutafika na tutapita. Yeah.
Sawa. Bro hapa uliongelea kitu kwamba hata sheria haiwaruhusu au wachezaji kuweza kuzichezea hizi timu za taifa. Yaani kwa mfano hawa Simba walioombea uraia basi hawawezi kuichezea timu ya taifa ndani ya muda mfupi. Hebu tufafanulie zaidi kuhusu hili jambo uliloliongea.
Kuhusu yani wachezaji, ujue mchezaji anaomba uraia, kwanza kuna vipengele serikali wanaviangalia. Kuna vipengele kama vile vitatu labda kama muda sasa sivifahamu sana ila kidogo ninaelewa navyo. Cha kwanza, muda mchezaji una nidhamu yake na matukio alikotoka. Cha pili, labda kama kafu hivi nao na sheria zao mchezaji anapoomba uraia. Yaani mchezaji anapopewa uraia kuna muda wa kukaa wa kucheza timu ya taifa kwenye miaka mitatu minne mpaka mitano. Kuna mwaka mmoja lazima akae bila kusafiri kutoka nje ya mipaka ya nchi hiyo aliyopewa uraia. Kwa hiyo kuna kama miaka fulani hivi unapewa. Kwa sasa kwa wachezaji wetu sasa hivi umri mwingine waliokuwa nao, ukisema uwape uraia akae tena kwa umri aliokuwa nao tena miaka mitatu minne tena mbele, itakuwa sio kweli. Tutakuwa tunajaza wageni Kwenye ligi yetu watu wanajaa, kwa sababu itakuwa kila mwaka. Sasa kila mchezaji atakayekuja akiperform kidogo ataomba uraia, ataperform kidogo unaomba uraia. Kwa taarifa zilizotoka jana, CAF wanasema ligi yetu sasa hivi nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Nashika nafasi ya 4. Sasa kama tunashika ligi nafasi ya 4 kwa ubora Afrika, kwa nini tutafuta wachezaji wengine wa kigeni? Watu tutaanza kuwapa watu mikataba tena wachezaji wengine wa kigeni. Alafu wachezaji wenyewe wanaotoka kama wachezaji wa Singida wale watatu waliopewa mikataba, waliopewa uraia. Kwa namba zao tu za uchezaji pale uwanjani unaona kabisa mbona yani kwa namba zao wanazocheza hapa kwetu kuna wazao wanacheza kuliko wao. Kwa sababu kama kuna mmoja nasikia anacheza kiungo
Kiungo.
Kuna mwingine kwa sababu kuna mmoja anacheza namba 1 na Fesari, kuna mwingine anacheza namba 1 na Modasiri, kuna mwingine anacheza na Ndeleo. Sasa wa nini wapo uraia na kati sisi tunao watu wa kukava hizo nafasi kwenye hizo ndeleo. Wale mimi kwa maoni yangu naona haina sababu ya kuwapa wachezaji uraia, kwa sababu tunakuwa tunajaza watu kwenye taifa letu bila faida.
Okay. Na ndugu yangu hapa uliongea kwamba hili jambo unalisapoti kwa 100%.
Mimi nalisapoti.
Kwa ujumbe wako kwa serikali wafanyeje?
Yaani mtakama tunawapa uraia, lakini asisahau kututengenezea akademi za watoto. Sio za watu, zipo za watu binafsi, lakini zitakuwa ziwe za serikali. Kwa sababu mimi mwenyewe na mwanangu acheza mpira. Lakini sasa time kumchukua naweza nikatoka naye hapa mpaka Magomeni Kota kidogo kuna umbali. Hapo shule anasoma hapo. Maana yake kupo kama kuna akademi za serikali kidogo na upo kuna upungufu kidogo tofauti na akademi za watu binafsi. Unajua? Mimi mwanangu mchezaji na naupenda mpira. Lakini sasa inakuja sasa kumtoa hapa sasa afu mdogo kumpandisha gari mpaka Magomeni arudi mwenyewe kidogo na opposition, lakini kupo kama kila mtaa zingine kuna akademi kidogo na kunapendeza. Wachezaji tunao na sasa hivi tumebadilika. Wachezaji sasa hivi wanatokea wadogo. Yaani sasa hivi ndio mzazi mwenyewe yani anatamani mwanae acheze mpira, ampambanie kuhusu masuala ya mpira. Umeona? Yaani mchezaji anatokea mdogo, maana mpaka akifikia miaka 12 maana mchezaji kaonesha. Lakini sasa hivi mchezaji zingine anaweza akachukuliwa hizi timu hizi za akademi za Uswahilini, zingine test Chamazi. Chamazi zingine ndo akaonekane. Lakini sasa tukopo na Chamazi zaidi nyingi kidogo, kupo nyingi kidogo kupo na urahisi. Kwa sababu unakuta kama hapo NT kuna akademi, hapo nyuma hapo uwanjani kuna akademi. Unajua za watoto lakini wapo, lakini vipaji vao au kusapoti kwao lazima waende Chamazi. Sasa unakuta Chamazi unakuta kuna watoto zaidi kibao, maana yake kibao. Yaani nita ule mchezaji mtoto kupewa ule muda wa kucheza tu kidogo unakuwa kama unachukua kidogo muda, lakini kuna akademi nyingi unajua mtoto wako kidogo unaweza kumchukua bwana pale kidogo akaenda akaonesha, mbona tutapata. Mimi mwanangu mchezaji mzuri tu na namba zote anazijua miaka 10, lakini sasa inapokuja sasa akademi zimekuwa kidogo fifu, changamoto. Yaani atutengenezee akademi.
Sawa, shukrani sana. Hayo yalikuwa maoni ya wapenzi wa soka kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea. Sasa wewe hapo tuandikie maoni yako hapo chini kwenye comment section. Iwe ni YouTube, iwe ni Instagram ama iwe ni TikTok. Tuandikie maoni yako, unaonaje ili swala ambalo vilabu sasa vinatazamia kuendelea kuwaombea uraia ama kuwasaidia wachezaji wao kupata uraia wa Tanzania, wachezaji wa kigeni kupata uraia wa Tanzania. Je, ina athari kwenye timu yetu ya taifa? Ina athari kwenye soka letu kiujumla? Tuandikie hapo. Na je, ina athari katika maisha ya kawaida? Tuandikie hapo kwenye comments, ewe mpenzi mtazamaji. Nangu ni Gerard Lufumbi, unaweza ukaniita Soso, mchambuzi under 20. Niko na Malekela, yuko nyuma ya kamera, Malekela Kingu. Hii ni MaleB TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika mitandao yetu yote ya kijamii.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.